Goma ne tombera jamais. Tuko mu ville donc 20h32. La ville est sous contrôle. Tuna circuler pour vous prouver que FARDC kunafanya kazi na wazalendo biko nafanya kazi. Mama, la ville est calme, donc Goma, on est ensemble. La ville est calme, beau dimanche. Bapeti wale wanalala muropwe. Muko naogopa.
Hamjambo tena ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV. Kama hujasubscribe kwenye chaneli hii, uweze kusubscribe na kulike na comment au kusabone kwa lugha ya Kifaransa. Hali yazidi kuwa nzuri kwa sasa, tuweze kuwapongeza jeshi la serikali, jeshi letu au jeshi la Kongo kwa amani ambayo inazidi kuonekana ndani ya mji wa Goma. Japokuwa adui hana mbali sana, lakini mji wa Goma usiku wa leo wa tarehe 26 au tarehe 26 kwenda 27, mji wa Goma umetulia. Mji wa Goma umetulia sana, mji wa Goma umetulia, amani kama mnavyoona. Huku mbele nitakuwekea video kabisa ya mrefu ambayo inaonesha namna serikali au wanajeshi wanavyofanya ulinzi usiku, patrui usiku, wanavyokuwa kwenye doria kwa Kiswahili kingine, alafu amani iko ndefu sana. Kwa hiyo wale wote ambao wanasema kwamba Goma imekamatwa, Goma haijakamatwa. Watu wote wako pale, Goma inatulia na ushahidi. Unajua channel ya Muteba TV inakupa na ushahidi. Tunaongea kitu na ushahidi. Tarehe hii 26 kwenda 27 usiku mzima Goma iko na amani. Sio amani ya kusema kwamba eti hakuna vita. Vita ipo kwenye milima huko, lakini kwenye mji, kwenye santre ya vile hakuna Mnyarwanda, hakuna M23, ni wazalendo tu. Wazalendo tu ndio wanatawala kwenye mji wa Goma kati ya usiku huu wa kwenda tarehe 27. Manake kwa wale ambao wako Marekani na maeneo mengine wangali tarehe 26, lakini ambao kwa Afrika tayari ni tarehe 27. Tuseme tu usiku mzima wa tarehe 27 hatukupata ripoti yoyote ya kwamba adui ameweza kuingia au amepiga mtu au amefanya, hakuna. Kama unavyoona vijana wa pale kabisa Bukavu, vijana kabisa wa pale Goma wakiwa wanazunguka usiku kwenye mikusanyiko mbalimbali ya barabara, wana enjoy maisha. Kwa hiyo wale ambao tuambie watu ambao wako mbali ya kwamba Goma serikali inafanya kazi, japokuwa amani sana haijakuwepo, lakini adui iko mbali, lakini Goma inadhibitiwa na jeshi la nchi ambao wakiwa wazalendo pamoja na FARDC. Kwa hiyo Goma nzima inatulia. Endelea kuangalia kule mwisho kabisa, utaona tutakuwekea video uone askari wanavyotembea. Hata kule mwanzo nimekuwekea vipande, lakini huku mwisho ndio nitakuwekea kabisa vya kuendelea. Kwa hiyo wale ambao wanasambaza kwamba Goma imekamatwa, haijakamatwa. Goma kuna ulinzi mkali sana, japokuwa adui haiko mbali na mambo sio mazuri, ila Goma inadhibitiwa na serikali akiwemo wazalendo pamoja na FARDC, na adui ameweza kusukumwa. Kweli walitavamia washishike mji, lakini haikuwezekana, wamepigwa wakarudishwa nyuma na mpaka sasa wapo nyuma. Endelea kufuatilia channel ya Muteba TV, itazidi kukupa habari motomoto, habari ya kweli. Tunajichotea kwenye sufuria au kwenye chungu, habari za ukweli. Muteba TV itakwambia namna gani ya hali inavyozidi kuendelea na itazidi kusogezea habari kwa ukaribu sana kuhusu vita hasa ya pale Goma. Watu ambao wanaishi pale Goma sasa hivi iko kimya usiku wote. Masasi ambayo yalikuwa yanapigwa ni ya wale ambao wanafanya ulinzi usiku, ndio wenyewe walikuwa wanapiga masasi. Kwa hiyo hakuna M23 wala hakuna Mnyarwanda ndani ya mji wa Goma, bali mji wa Goma ulikuwa umedhibitiwa na mpaka sasa na jeshi la nchi ambao ni FARDC pamoja na wazalendo. Uwanja wa ndege kama tulivyowarushia ile taarifa ya mbele ya kwamba uwanja wa ndege umetulia, unashikiliwa, ijapokuwa tu hakuna ndege. Munisikie, serikali imesema hakuna ndege ya kushuka ya abiria wala kupanda. Hiyo safari za ndege zimezuilika, safari za ndege zimezuilika. Kwa hiyo Goma imetulia, hakuna adui ambaye iko ndani ya mji wa Goma, labda wajifiche, lakini hakuna mashambulizi yoyote, tofauti tu na kule Sake na Minova na milimani huko, lakini kwenye mji kabisa hakuna kabisa. Channel hii ni Muteba TV, tunataka tukuwekee video ambapo utakwenda kuona namna vijana wetu wanavyozunguka kwenye mji wa Goma usiku, namna askari wetu wanavyozidi kuzunguka kwenye mji wa Goma, namna watu wanavyopata maisha yao. Kwa hiyo tunataka tuambie watu ya kwamba amani ipo kidogo, kwamba wawe na amani, wasiwe na roho juu juu ya kwamba oh, M23 wamefanya hivi, wanataka watupige. Hiyo ni vitisho, na wana maredio wao mbalimbali wanapandisha habari sana kwenye TikTok na wapi, ili kuchemsha raia, na hakuna habari mbaya kama media. Media tuwe nayo makini sana. Kwa hiyo tuwe tunajua media kufuatilia, kuna media za maadui. Kwa hiyo tuwe tunafuatilia channel ya Muteba TV ambayo inazidi kutoa taarifa kwa undani sana. Hebu nataka nikuwekee sasa video hii. Kuna mtu aliuliza swali, je, Goma imeanguka? Goma haijaanguka. Goma ingali mikononi mwa serikali pamoja na mikononi mwa wazalendo. FARDC na wazalendo ndio wanaochunga Goma kwa sasa, yeah? Na safari za ndege ambazo tulivyowaambia zimezuilika na serikali ndio imeamua vile kwa sababu ya kuchunga kabisa amani na uhai wa raia na mali zao. Kwa hiyo ndege za serikali ndizo zinazoruhusiwa tu kushuka pale na kufanya mambo yao. Lakini pia isitoshe, serikali imeweza kutuma wanajeshi wengi sana kutoka Kinshasa, wengi wengi, tunarudilia ni wengi wanakuja ili wapige adui na watoe adui nje ya mji. Lakini usiku wote wa tarehe 26 kuanzia saa 3 saa ngapi mpaka hivi mpaka kumekucha, hakuna adui aliyeingia, bali askari wa nchi ndio wanaofanya patroli kali sana, patroli kali sana. Endelea kufuatilia channel ya Muteba TV na kuwekea sasa ile video uweze kuitazama. Tumeona tusikae bila kuambia hali inayoendelea, kwa sababu kila mtu anajiuliza hivi Goma ikoje? Hivi Goma imekamatwa? Goma haijakamatwa jamani. Na endapo vinatokea tena mambo mengine, tutakuja kuambia taarifa rasmi kabisa. Channel ni Muteba TV, subscribe, like, comment. Tunawaonyesha sasa mji ndio huu hapo. Unaona? Huo ndio mji. Maskari wale pale wanafanya patrol. Sasa kwenye kuko adui kunaweza kukawa hivi? Hapana. Wale wote ni jeshi la Kongo pamoja na wazalendo, ndio hawa hapo. Si mnawaona jinsi walivyo, wanatulia. Muteba TV anakusogezea habari ambazo hauwezi kupata popote pale. Hapa hatuna porojo, tuna habari ya ukweli. Hapa ni Goma na ni saa 3 mpaka saa 6 usiku tarehe 20, tarehe 26, tarehe 26 kwenda tarehe 27 hivi. Ni kama mnavyoona hapo kabisa usiku huu, watu wote wamelala, watu wamelala na serikali inafanya kazi yake. Hapa huku mwishoni kabisa nitakuwekea ushahidi wa watu ambao wanaoishi Goma ambao wameweza kuzunguka na wenyewe usiku kuweza kuona hali inavyoendelea. Ndio kazi ya Muteba TV, inazidi kusogezea habari moto moto hapa. Tuendelee kufuatilia na tuendelee kusubscribe, kulike, comment au kusabone kwa lugha ya Kifaransa ili uwe unapata habari zaidi hapa kwenye channel hii. Itakuonesha mengi. Hebu tuzidi kuangalia. Hebu sikiliza ushahidi wa watu wanaoishi Goma.
Goma ne tombera jamais. Tuko mu ville, donc 20h32.
Hebu sikiliza.
La ville est sous contrôle. Tuna circuler pour vous prouver que FARDC kunafanya kazi na wazalendo biko nafanya kazi. Mama Mbambu More, merci pour la force. Toujours. Jonas Kasimba, merci pour votre soutien. Goma saa hii kwa forme leo ni dimanche le 26 janvier. Goma iko ngufu sana. Mwache mapanike, mwache mapanike. La ville est calme, donc Goma, on est ensemble. La ville est calme, beau dimanche. Bapeti wale wanalala muropwe. Muko naogopa nini? Muko naogopa nini? La ville est calme, tuko live d'ailleurs TikTok. Batoto wale wanalala muropwe, basoda wale biko na circuler, sécurité iko full. Full, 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 full. FARDC, on est ensemble. Wazalendo, on est ensemble. Jonas Kasimba, Babu Mwole, on est ensemble. La ville est sous contrôle. Waonesha na mbele, waonesha na mbele. La ville inawaka, nyinyi mna makura kwenu. Wa marie, wa bibi njo balikata makura jo amufikake tena, me kura iko. On est ensemble, la ville est calme. Toujours.